Naitwa Kyara Majalio, ni mgombea urais wa Chama cha Sauti ya Umma SAU. Tuna kusudi kubwa la kutaka kufanya mapinduzi ya kiuchumi katika taifa letu Tanzania. Tunazo nguzo kuu tatu za kiwanda, viwanda, kilimo na teknolojia. Kupitia nguzo hizi tuna imani tunakwenda kumkomboa Mtanzania, tunakwenda kutatua matatizo na changamoto nyingi ambazo zinatukabili kama taifa kwa muda mrefu, ikiwemo swala la ajira. Tunatarajia kutengeneza ajira milioni 10 ndani ya kipindi cha miaka 5 hii, endapo Watanzania watatupa ridhaa ya kuweza kuongoza. Lakini tumekusudia kupunguza gharama ya bei ya umeme ili tuweze kupunguza makali ya maisha kwa wananchi wa Tanzania, tuweze kupunguza gharama za uendeshaji na za wawekezaji wetu, lakini pia tuweze kuungana na dunia katika kwenda kuhamasisha matumizi ya nishati safi, na tutaleta kampuni za kuweza kutengeneza viwanda ambazo ya kutengeneza majiko ambayo yanakwenda kutengeneza majiko yanayotumia teknolojia ya kisasa ambayo inaitwa induction. Lakini tutapambana na swala la usawa huku tukiangalia kundi la vijana wa kiume, kwa sababu hali tunatambua si nzuri. Kwa hiyo tutapambana pia na kuangalia kundi hili la vijana wa kiume. Tunataka tuangalie uwezekano wa kuhakikisha kwamba tunapopewa madaraka, basi bei ya mafuta jinsi unavyozidi kwenda kijijini, basi gharama iwe nafuu zaidi. Na tuangalie kuhusu swala la elimu, turudishe heshima ya walimu ambayo waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume walituachia. Tunahitaji walimu warudi wawe na heshima zao, tuwalipe malimbikizo na madai ya walimu, lakini pia mazingira mazuri ya kuweza kufundisha vijana wetu, na watoto nao wawe na madarasa mazuri, kwa sababu sasa hivi bado mazingira ya usomaji ni magumu, wanasongamana, lakini pia hata vitabu vya kiada hakuna. Kwa hiyo tunataka hayo yote tuyatengeneze kupitia ilani yetu ambayo tunatarajia kwenda kuizindua nafikiri wiki ijayo, ambayo pamoja na ilani pia tutazindua mpango wa utekelezaji wa ilani hiyo.